Hakuna kitu kizuri kama kurudi nyumbani wakati wa sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas pamoja na mwaka mpya. Na wasanii kama Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Ray Vanny hawana tofauti, wameamua mwisho huu wa mwaka katika sikukuu hizi kupeleka burudani nyumbani kwao. Wasanii hawa wameandaa show maalum kabisa kwa ajili ya mikoa ambayo wametokea ama asili yao. Tukianzia na Ray Vanny, show yake ameipa jina la Homecoming ambayo itafanyika siku ya Christmas tarehe 25 katika uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Na haendi peke yake, anakwenda pamoja na watu mbalimbali ambao wamemsindikiza. Sofa ambao amewatambulisha ni pamoja na Izo B, Amber Lulu, Estukizi, Nyandu Tozi, Young Dee pamoja na Baddest 47. Kuna picha moja ambayo ameweka, ameficha hivi sura, lakini inaonekana kama vile ni Diamond Platnumz ataenda kumpa support kijana wake. Bila shaka itakuwa ni bonge moja la show. Lakini ambalo ameahidi pia ni kuwapa nafasi wasanii wote wa Mbeya ambao wanafanya vizuri, ambao watakaopanda katika stage kutumbuiza katika show yake aliyoipa jina la Homecoming. Hii itafanyika siku ya tarehe 25, siku ya Christmas, Mbeya kwao Ray Vanny. Show nyingine ni ya Harmonize ambayo yeye anaipeleka Tandahimba. Unakumbuka miezi kama miwili iliyopita, kipindi ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikuwa Tandahimba, alisema jinsi ambavyo anawish Harmonize awe mbunge wa Tandahimba, agombee ubunge kule, na Harmonize akapokea hilo wazo vizuri kabisa, na siku hizi anajiita mbunge wa Tandahimba, kiasi ambacho mpaka mbunge wa kule povu fulani vilikamtoka, unaona. Na anaitumia vizuri sana hiyo chance, na ndio maana anaipeleka Harmonize Tandahimba, ambapo ameipa kauli mbiu akisema kila munu avena kwao. Ameandika chi hii inampeleka kila anayemfahamu kwenye huu muziki akapaone nyumbani kwangu, wilaya yangu, jimbo langu, yani nilipozaliwa kabisa Tandahimba. Nawaza tu itakuwaje hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 2019, yani mkesha wa mwaka mpya. Show itaanza saa 6 mchana pale Majaliwa Stadium. Kiingilio kikiwa shilingi 10,000, VIP shilingi 50,000. List ya wasanii haihesabiki. Kila munu avena kwao. Show itaanzia saa 6 mchana kweupe. Unaona list ya wasanii ambao atakuwa nao katika show hiyo ataanza kuitaja hapo baadaye, unaona. Lakini navyomjua Harmonize lazima ataleta wasanii wakubwa wakubwa hata kutoka nje ya Tanzania. Tusubiri pia hiyo siku ya Harmonize kwao jimboni kwao Tandahimba. Show nyingine kubwa kabisa, na hii ni show maalum special kwa Diamond Platnumz ambayo inaipeleka kwao Kigoma, na hii itakuwa ni siku ya mkesho wa mwaka mpya tarehe 31, ambapo yeye anasema kwamba historia itatengenezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo atakuwa anasherehekea miaka 10 tangu aanze muziki, yani 10 za Diamond Platnumz ama 10 years of Platnumz. Kwa hiyo atakwenda kutumbuiza huko Kigoma tarehe 31. Yeye bado hajataja pia orodha ya wasanii ambao watamsindikiza katika show yake, lakini I mean Diamond nani ashinde kumchukua? Bila shaka vijana wake kama Ray Vanny atampa company Mbeya, bila shaka pia atampa company naye Kigoma, unaona. Kwa hiyo list hiyo inasubiriwa pia kwa hamu kwa ajili ya kujua nini ambacho atakifanya Lake Tanganyika, lakini naona kama vile ni show aliyoipania kwelikweli, kwa sababu ni show ya nyumbani na vile vile ni ya kutimiza miaka 10 tangu aanze kufanya muziki. Kwa hiyo kama nilivyosema ni special show kwake. Tusubirie hizi show. Bila shaka kuna wasanii wengine ambao katika kipindi hiki cha sikukuu watapeleka show zao katika mikoa waliyotokea. Nafahamu wengine wanafanya mikoa mingine, lakini story hii inahusu zaidi ni wale wasanii ambao wameamua kupeleka show katika mikoa ya asili yao. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.